Na mtazamaji wa Kidanistars, kama ulipitwa, nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ally Samatta alifunga ndoa jana Alhamisi Agosti 10 mwaka 2019 huko Mtoni Kijichi jijini Dar es Salaam na mchumba wake Naima Omari ambaye pia ni mama wa watoto wake wawili. Bwana, harusi hiyo ilihudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo wacheza soka, wasanii na watu wengine mashuhuri wakiwemo ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Bwana, mbali na mastaa hao ambao wamekipiga na Samatta, lakini wakazi wa mtaa wa Kichangani huko Mtoni Kijichi walikuwa wamejawa na furaha baada ya nahodha huyo wa Stars kuoa mtaani kwao baada ya hivi karibuni kuweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kukipiga ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Napoli. AliKiba ni moja kati ya watu wa karibu wa Mbwana Ally Samatta, ukizingatia wanamiliki pamoja foundation ya Samakiba. Kupitia katika page yake ya Instagram, AliKiba alimpongeza Samatta kwa kuandika kuwa ndugu yangu, akamention pale Samagol, hongera, karibu katika maisha ya ndoa na kutakia kila laheri na Mungu awaongoze. Aliandika AliKiba katika page yake ya Instagram akimpongeza Mbwana Ally Samatta kwa kufunga ndoa. Bwana, wengine ni shirikisho la soka Tanzania Tan Football kupitia katika peji yao ya Instagram pia walitoa pongezi kwa kuandika kuwa hongera sana nahodha wa Taifa Stars, wakamention Samagol kwa kufunga ndoa, kila laheri kwako. Waliandika shirikisho la soka Tanzania kwenye peji yao ya Instagram wakimpongeza Mbwana Ally Samatta kwa kufunga ndoa. Bwana, hivi karibuni Mbwana Ally Samatta iliripotiwa kuwa hatojiunga na timu ya taifa kwa sababu ya kubanwa na majukumu, na hivyo timu ya taifa imeondoka jijini Dar es Salaam kuelekea nchini Rwanda ambako wataenda kucheza mchezo wa kirafiki katika ile kalenda ya FIFA bila kuwepo kwa Mbwana Ally Samatta. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidanistars.